Utaratibu wa ndoa. Kwa hiyo Kiislamu jambo hili lina utaratibu, na miongoni mwa taratibu zake ni pale mtu anapotaka kuoa, kijana anayetaka kuoa yataqaddam ila baiti makhtubatihi, anakwenda nyumbani kwa watu, kwa yule mke anayetaka kumuoa, anapeleka maneno, imma kwa kuwatuma watu wanaofahamika na familia ile, watu wenye heshima zao, jamaa zake, kama ni ndugu au marafiki, kwa ajili ya kufikisha ujumbe wake. Wazazi wa yule binti wanasemeshwa, wanaambiwa na Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabirun wa fi lafdh wa fasadun aridun. Atakapowajia nyinyi yule ambaye mnairidhia tabia yake na dini yake, man tardhauna dinahu, yule ambaye mnairidhia dini yake, wa khuluquhu, na tabia yake, mwaziridhia tabia zake, fazawijuhu, basi huyo muozesheni. Kwa hiyo ni wajibu na ni jambo lenye kutakiwa kwa auliyaul makhtuba, mawalii wa huyu mwenye kuposwa, huyu binti anayetarajiwa kuolewa, kutafakad akhbari za kijana anayeleta posa, kutaka kujua na kumpeleleza huyu mtu ni nani, yukoje katika upande wa dini na khuluq. Na wale wanaoulizwa hawatakiwi kufanya khiana, watakiwa waeleze jambo la huyo mtu kama wanavyomjua, bila ya kuzidisha wala kupunguza, bila ya kumdhulumu. Wafanye aljarhu wa ta'dil, wamjeruhi na wamwadilishi. Kama ni mtu wa kujeruhiwa ajeruhiwe, kwamba huyu mtu tabia zake ni mbaya, kadha kadha kadha, hana msimamo huyu katika jambo la dini, ni mtu mutalawwin. Wazungumze wazi kama yuko hivyo, kama hayuko hivyo, mathali yuko vizuri, waeleze huyu ni mtu mzuri masha Allah katika dini na katika khulq. Na ukimzungumza kwa ubaya kwa sababu ni mbaya, ana tabia mbaya, hutaambiwa kwamba umemsengenya. Hapa hakuna ghiba, kusengenya hapa hakuna mlango katika mlango huu. Kwa hiyo takana useme wazi, huyu bwana ni mtu ana matatizo sana, kitu chake kikoresi sana, huyu mvuta bangi huyu. Kwa ujue hivyo. Kwa wazazi wao wanajua kwamba sisi tunataka tumuozeshe binti yetu au binti tumpeleke kwa mwanamume wa aina gani. Je, huyu atufaa kwa hivi tulivyomlea binti yetu? Si kwanza anafanya kazi wapi? Watu wanaangalia kazi yake anayofanya na kipato chake, bila ya kuangalia dini na khuluq, akhlaq. Au watu wakauliza kuhusu familia yake kubwa kiasi gani, ni kina nani hawa? Akishatajiwa hawa ni kina fulani, basi limeisha hili. Lakini wajua tabia yake? Au hawa kina fulani wote tabia zao ni njema? Kwa hiyo kuna watu wao wanachoangalia ni maarufu katika miji, kwa sababu ya familia fulani basi atapewa mke, na wengine huangalia vipato, mali yake kiasi gani, basi. Kwa ndipo pale watu wengi wakafeli katika jambo hili na wakawakataa wengine kwa sababu hawana mali au si watu wenye nasabu katika miji, lakini mtu ana khuluq na mtu ana dini. Khuluquhu hasan, tabia zake ni nzuri, wa dinuhu qawim, ni mtu multazimu bid-din, ni mwenye kulazimiana na dini. Lakini atakataliwa kwa sababu huyu si mtu wa kabila fulani, huyu si katika watu wa kimji, huyu bwana kadha, huyu maskini.
Wazazi wengi wanafeli katika hili kwa sababu hawafuati wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maelekezo yake katika jambo hili la kuwatafutia watoto wao waume wa kuwaozesha au banati zao, binti yake, dada yake na wengineo katika watu ambao wako chini ya mikono yao. Hivyo hivyo kwa upande wa mwanamume naye anapotaka kuoa, yeye aweke ausafu na maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yake, na hakuna zaidi ya ad-din. Tunkahu almar'atu li arba'in, kikawaida katika mujtama watu huwaoa wanawake kwa ajili ya mambo manne. Akayataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna lijamaliha, kwa sababu ya uzuri wake, limaliha walijamaliha walihasabiha walidiniha, fadhfar bidhati ddin taribat yadak. Maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye anaeleza kwamba kikawaida ilivyo katika mujtama watu watazama au watafuta wanawake kwa sababu ya uzuri. Akishapata zile sifa anazozipenda yeye kwa mwanamke, halas, hasikii, haoni, hizo hizo zinatosha. Au kwa sababu ya mali, pengine mwanamke ana mali, ana biashara zake na miradi yake, kwa hiyo aona kwamba nishapata unafuu na mteremko katika maisha. Lakini hana neno, huyo huyo basi anaingia katika njia hiyo ya ndoa, kwa sababu mwanamke tu ana mali au kwao kuna mali, baba yake au kaka zake au nani wake, watu wana mali. Kwa aona kwamba nikiingia hapa mimi nitanufaika kwa sababu ya mali za huyu binti au mali zilizokuwa kwao. Yeye haangalii jambo jingine ila hilo, na hilo litampa sifa zote kwamba lakini ana msimamo hana, lakini kwa sababu ya mali atamsifia. Kadhalika kuna ambao wanaangalia hasab, wanaangalia ukoo na fakhari walionayo, wanaangalia sharaf na mahasin na jah, utukufu na jah walionayo watu ukoo wake na watu wake na mwanamke. Basi ndicho anachokiangalia, baba yake ana cheo fulani, baba yake ana cheo kadha, nani ana hivi na hivi na hivi. Kwa mimi nikiingia pale nitapata nguvu. Kuna watu wanatafuta wanawake kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hataki kuangalia watu fulani kwa sababu hawa ni madhaifu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam maelekezo yake ametuelekeza kwamba wewe Muislamu mpate mwanamke mwenye dini, fadhfar bidhati din, mpate mwanamke mwenye dini ambaye ameleleka katika malezi ya dini, malezi sahihi. Kinyume cha hivyo, taribat yadak, takuwa imegusa michanga, imepata hasara mikono yako ukimkosa mwenye dini. Kwa hiyo huu ni utaratibu umewekwa. Tukifeli hapa mwanzo, basi tumefeli moja kwa moja katika maisha, na lile lengo haliwezi kutimia.